Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, mimi ni rafiki yako katika Kristo Yesu. Majina yangu ni Emmanuel Mganga. Ninaendelea kabisa kukuletea uchambuzi wa mstari baada ya mstari katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Leo basi ni mstari wa 16 katika sura hii ya kwanza. Kama kawaida yetu, tutakwenda kusoma mstari huu kwa lugha mbili, yaani lugha ya kwanza ni Kiswahili kama unavyosomeka katika Biblia zetu za Kiswahili, lakini tutakwenda kutazama tafsiri au mstari huu ulivyoandikwa kutoka katika Biblia zetu za Kiingereza. Mstari huu kwa lugha ya Kiswahili unasomeka hivi: Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Mstari huu kwa lugha ya Kiingereza unasomeka hivi: And he had in his right hand seven stars, and out of his mouth went a sharp two-edged sword, and his countenance was as the sun shine in his strength. Basi tutakwenda ku identify key terms, yani tutakwenda kuchagua maneno katika mstari huu wa 16 ambayo tunatamani tuyatengenezee maana ili tuweze kuelewa mstari huu ulikuwa umemaanisha nini. Key term yetu ya kwanza itasimama kama na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake. Mstari huu au key term hii inasomeka kwa lugha ya Kiingereza, from his mouth came a sharp two-edged sword. Kwa hiyo tutakwenda kutengeneza maana juu ya kipande hiki cha mstari kama ifuatavyo. Each time the sword is a metaphor for the word of judgment spoken by Jesus. As John heard Jesus speak, he felt the penetrating power of his word, but notice his sword is double-edged. It has two sides, it cut two way. The word of Jesus proclaims salvation for the believers and destruction for unbelievers. His word provided conviction and comfort, command and promise, punishment and reward. He speaks grace to his people and destruction for his enemy. Kwa hiyo hapa mwandishi huyu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitu pekee ambacho alikuwa amekimaanisha sword metaphor. Sword au upanga ni lugha ya picha iliyoweza kutumika hapa ikimaanisha maneno ya Yesu Kristo ni maneno ambayo yanatamka hukumu, ni maneno ambayo yanatamka kile ambacho kinatakiwa kuwapo katika maisha yetu, kwamba ni maneno ambayo Kristo akiyatamka ni kwa habari ya wokovu kwa wale ambao watamwamini, lakini ni maneno yale yale ambayo akiyatamka kwa wale wasioamini basi uharibifu utakuja juu yao. Ni sawa na kusema kwamba maneno yake ni maneno ambayo yanatupa sisi tumaini, yanatupa sisi ahadi kuzipata katika yeye, lakini pia vile vile ni maneno hayo hayo yanayotamka punishment, yanayotamka yani hukumu katika wale watu ambao hawatamwamini au katika wale walio adui zake. Kwa hiyo hiyo ni maana ya kwanza juu ya habari ya upanga huu aliyouona Yohana katika yule mtu aliyemuona ameushika. Kwa hiyo tunaweza tukasema maana ya kwanza ilikuwa ni hiyo kwamba maneno ya Kristo Yesu ni maneno ambayo yanakata pande zote, yanakata kwa wale wasiomwamini, lakini yanakata pia kwetu sisi ambao tumemwamini. Kwa hiyo basi hiyo ni maana ya kwanza. Upanga pia tunaweza tukautengenezea maana nyingine. It may be significant that the sword was not in his right hand but issues from his mouth. This could be part of the picture of the right hand hold seven stars, but it probably shows that the kingdom of Christ is established not by sword of his mouth, but by the force of arms, but not by the force of arms, but the preaching of the gospel. Kwa hiyo basi tunaweza tukatazama kwamba mara nyingi sana tumeona watu wanaokwenda vitani huwa wanabeba panga katika mikono yao, hasa mkono wa kuume ndio mkono ambao askari wengi wanatumia sana kushika panga, au watu wengi tunatumia mikono yetu ya kuume kukamata vile vitu ambavyo ni vizuri au kubeba vitu kwa tukiwa na uhakika ya kwamba mkono huu nilioshika pengine ni wa kulia, kwa hiyo kitu hichi hakiwezi kikaniponyoka au hakiwezi kikaondoka mkononi mwangu. Kwa hiyo hata wanajeshi pia walikuwa wakienda vitani walikuwa wanabeba panga zao, na watu wengi kama tunavyojua huwa wanatumia mikono ya kulia. Kwa hiyo tunaweza tukahusianisha Kwamba katika mkono wake wa kuume Kristo Yesu alikuwa ameshika nyota saba ambazo hakuna haja ya kuzitolea maana hizi nyota, kwa maana maana yake inapatikana katika ule mstari wa 20 sura hii hii ya kwanza. Lakini tunapotazama ule upanga ambao unatoka katika kinywa chake, ni sawa na kusema kwamba watu wa dunia hii hutafuta haki kwa upanga, au muda mwingine hukumu inapatikana kwa upanga. Lakini ni tofauti kwa Kristo Yesu kwamba upanga wake haupo katika mkono, pengine kwenda kufanya vita kama wanavyokwenda watu wanajeshi katika nchi mbalimbali au kwa kipindi hicho walipokuwa wakipigana, lakini upanga huu upo katika kinywa chake. Kwa hiyo kinywa chake sasa tunakifananisha na nini? Ni yale mamlaka au ile nguvu aliyotupa sisi kuhubiri Injili ili kuujenga ufalme wake. Yaani ufalme wake unajengwa au unapatikana kwa kutumia kuihubiri Injili, yani kumtangaza Kristo kuwa ni mwana wa Mungu. Lakini tunaweza pia tukahusianisha sword, yani upanga ule aliouona Yohana katika maana nyingine ambayo the sword refer was not too long and narrow like a fiery blade. It was a short tongued shaped sword for close fighting. The seer had gone here and there in the Old Testament for this picture. Kwa hiyo tunaweza tukaona kama ni panga ambalo lilikuwa linaonekana katika kinywa chake, ni kwamba lilikuwa sio panga refu, lilikuwa ni panga fupi, kufananishwa kama na ulimi. Kwa wale ambao wamekuwa ni wapenzi wa kutazama sinema nyingi zinazoonyesha habari za wafalme waliokuwa wakipigana vita kwa kipindi hicho, tunaweza tukaona silaha walizokuwa nazo kwamba walikuwa na mapanga marefu, lakini pia walikuwa na vipanga au mapanga ambayo yalikuwa ni mafupi sana sana, walikuwa wakiyatumia katika man to man combat, yale mapigano ya karibu, yani mtu mtu na mtu. Huwezi ukatumia panga refu kupigana na mtu aliye karibu na wewe, lazima utumie panga fupi ili uweze kupigana vizuri na mtu aliye karibu na wewe. Kwa hiyo basi, kwa kuhusianisha mstari huu tunaweza tukarejea kwamba katika maono haya ambayo aliyaona Yohana ni sawasawa na kile ambacho alikiandika Nabii Isaya katika ile sura ya 14 mstari wa 4, na neno la Mungu katika kitabu chake lilikuwa linasema hivi: bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Kwa hiyo ni yale yale ambayo tumekwisha kuyasema kwamba ili tuweze kukielewa kitabu hiki vizuri cha Ufunuo wa Yohana, hatuna budi kurejea pia kwenye baadhi ya maneno au kwenye baadhi ya sura na mistari ambayo imekwisha kuandikwa katika vitabu vya Agano la Kale. Lakini pia kile kile kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 mstari wa 2 tunakutana na neno linalosema, naye anifanya kinywa changu kuwa kama upanga, kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenisitiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, podo lake amenificha. Lakini katika kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 12, mstari huu naamini wengi wetu sana tunaufahamu, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo the symbolism tell us that the penetrating quality of the word of God, if we listen to it, not shield of self-deception, can withstand its lie, bear our sins and lead to pardon. Kwa hiyo kama tunaweza kutazama upanga huu ulikuwa unamaanisha neno la Mungu. Kwa hiyo tukitilia manani katika neno la Mungu, tukilisikiliza vile jinsi linavyotaka, linaweza likatuweka sisi huru, likatuweka sisi wazi kwa yale yote ambayo tunayatenda ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo ni sawasawa basi kwa yale ambayo Kristo Yesu amekwisha kuyatamka au amekwisha kuyasema, yanaweza kutupeleka sisi katika toba na kujutia maisha tuliyokuwa tukiyaishi au mambo tunayoyafanya kila siku. Hiyo ilikuwa ni maana ya kwanza katika mstari huu wa 16 kwenye kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, tulipokuwa tunataka tutengeneze uelewa mzuri juu ya habari ya upanga. Kwa hiyo tumetazama upanga ni kama lugha ya picha ambayo basi hatufananishi na mapanga au upanga uliokuwa ukibebwa na zamani hizo na wale askari waliokwenda katika uwanja wa vita kupambana kwa ajili ya nchi zao au kupambana kwa ajili ya watawala wao, lakini hapa tunazungumzia yale mamlaka ya Kristo Yesu ambayo yapo katika kinywa chake aliyotupa na sisi pia kuihubiri Injili katikati ya mataifa na kuwafanya wengi Kuwa wanafunzi wake. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni maana ya kwanza katika kipande hiki cha mstari huu wa 16, lakini maneno mengine ambayo yamebakia katika kitabu katika mstari huu wa 10. Okay, katika kipande chingine kinachomalizia katika mstari huu wa 16 ni maneno hayo yanayoonekana hapo, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake, and his face was like the sun shining in full strength. When John saw the face of Jesus shining like sun, it wasn't actually the first time he had seen it. Shortly before his crucifixion, Jesus took Peter, James and John up on a mountain. What happened there is described in Matthew sura ya 17. He was transfigured before them, and his face shone like sun, and his clothes become white as a light. The disciple fell on their face and were terrified. But Jesus came and touched them, saying, "Rise and have not fear. Rise and have no fear." Haya yameandikwa katika Matthew, yani katika ile Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari wa pili mpaka mstari wa saba. Interesting, exactly the same thing happened when John saw the glorified Jesus in his vision. Kwa hiyo tunaweza tukahusianisha kung'aa kwa uso wa yule aliyemuona Yohana na baadhi ya mambo ambayo yamekwisha kuandikwa katika Injili. Ule muda kabla ya Kristo Yesu kusulubiwa, aliwachukua Peter, alimchukua Petro, Yakobo pamoja na Yohana, akapanda nao kule juu mlimani, na baada ya kuomba sana wakaona uso wake umegeuka na kuwa mweupe. Tukisoma hii habari tunaipata katika Mathayo sura ya 17. Lakini pia vile vile huyu aliyetuandikia kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana aliweza kumuona pia glorified Jesus in his vision, kama vile vile ambavyo aliweza kuonekana katika matukio yaliyokuwa yakiendelea au yaliyokwisha kutokea katika huduma yake alipokuwa katikati yetu akitaka kutuletea ukombozi. Kwa hiyo tunaposema basi uso wake ni kama jua liking'aa kwa nguvu zake, tunaweza tukahusianisha kung'aa kwa sura yake ni sawa na ule utukufu ambao tunauona, ambao pia uliweza kuandikwa katika kitabu kile cha Hesabu ile sura ya 6. Ukisoma utaweza kujua, utaweza kutambua pale uso wa Musa ulipogeuka hata hawakuweza kumtazama. Kwa hiyo basi ni matumaini yangu tunaweza tukahusianisha kipande hiki cha mwisho na baadhi ya matukio ambayo yamekwisha kutokea katika vitabu mbalimbali, hasa Injili na kama hicho nilichokitaja katika upande wa Agano la Kale. Ni matumaini yangu mtu wa Mungu umeweza kuelewa mstari huu wa 16 ulikuwa umekusudia nini au ulikuwa umemaanisha nini. Mpaka muda na wakati mwingine, mimi ni rafiki yako Emmanuel Mganga. Mungu akubariki sana mpaka muda na wasaa mwingine. Usisahau basi kusubscribe, kushare pamoja na kutoa maoni yako hapo chini ili niweze kutambua yale ambayo umekwisha kujifunza kupitia kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. So far mpaka leo tumefika mstari wa 16 katika sura hii ya kwanza. Mungu awe pamoja nawe.